Kishindo kikubwa, kumbe walikuwa na mioyo ya unafiki.
Nakumbuka siku ile Yesu alipoingia pale Yerusalemu, mji mpendwa, wakamkaribisha kwa kishindo kikubwa, kumbe walikuwa na mioyo ya unafiki. Alipoonyesha mafanikio katika kazi yake ya Injili, viliinuka vikwazo wakitaka kazi yake ikwame kabisa. Waliomtia moyo Yesu wakageuka madui wake kabisa. Walioimba hosana, hosana, ndio walimuua Golgotha.
Jameni, Yesu huyo alilisha watu maelfu, samaki na mikate, wote wakala. Miujiza yote hiyo, wengi hawakufurahishwa, walizingirwa na wivu mioyoni mwao.
Jameni, Yesu huyo alilisha watu maelfu, samaki na mikate, wote wakala. Miujiza yote hiyo, wengi hawakufurahishwa, walizingirwa na wivu mioyoni mwao. Alipoonyesha mafanikio katika kazi yake ya Injili, viliinuka vikwazo wakitaka kazi yake ikwame kabisa. Waliomtia moyo Yesu wakageuka madui wake kabisa. Walioimba hosana, hosana, ndio walimuua Golgotha.
Na wewe mwenzangu, unapoinuliwa, wengi wanashangilia kwa unafiki, lakini mioyoni mwao ni kama wa Yerusalemu walimshangilia wakamuua.
Na wewe mwenzangu, unapoinuliwa, wengi wanashangilia kwa unafiki, lakini mioyoni mwao ni kama wa Yerusalemu walimshangilia wakamuua. Wakampeleka Kalvari Mwokozi kama mwana kondoo aendaye machinjoni, yeye asiye na kosa lolote, akafa kwa ajili ya dhambi zetu. Wakampeleka Kalvari Mwokozi kama mwana kondoo aendaye machinjoni, yeye asiye na kosa lolote, akafa kwa ajili ya dhambi zetu. Wakampeleka Kalvari Mwokozi kama mwana kondoo aendaye machinjoni, yeye asiye na kosa lolote, akafa kwa ajili ya dhambi zetu.